Kimsingi nasikitika sana kwamba umeme haupo kwa takriban miezi miwili na katika sana, na hasa eneo hili la Mikindani. Lakini zahanati hapa nimeelezwa hiyo changamoto na mwenyekiti wa wagonjwa. Nimeelezwa hapa kwamba hata huduma zile za kutoa meno zinatumia mwanga mkali, lakini zahanati hapa umeme unakatika. Hili ni tatizo kubwa sana. Nitake serikali kama ilivyoahidi kwamba wanatatua tatizo la umeme kwa kuleta mashine mpya Mtwara, kwa sababu hatuna sababu ya umeme kukatika Mtwara, kwa sababu Mtwara tuna gesi. Wakati gesi hii inaanza kuchimbwa na kujengwa Mtwara, tuliambiwa kwamba umeme wa gesi ukianza kutumika miaka 100 haukatiki, lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume chake. Yaani afadhali wakati ule ambao hatutumii gesi umeme ulikuwa haukatiki katiki. Sasa hivi umeme ni tatizo kubwa kubwa sana Mtwara. Wito wangu kwa serikali kwamba waheshimu kauli zao ambazo walikuwa wakiziandika, wamekuwa wakizisema, wamekuwa wakiziahidi, lakini waheshimu wananchi wa Mtwara. Tunataka tatizo la umeme liishe Mtwara, kwa sababu hatuna sababu ya kukatika umeme Mtwara. Inadumaza huduma ya afya, inadumaza wafanyabiashara, inadumaza maisha, yani maendeleo baada ya kwenda mbele, sasa hivi tunarudi nyuma kwa sababu ya umeme Mtwara. Hii hali hii haikubaliki. Nimewaambia kwenye mikutano ya hadhara wakati tunamnadi mgombea wetu, nikawaeleza kwamba tumetoa siku kadhaa kuiambia serikali, na juzi kila siku naongea na waziri wa nishati, naongea na naibu waziri wa nishati, wananiambia kwamba wanakuja Mtwara, na mtendaji mkuu wa TANESCO Tanzania MD yuko Mtwara kutatua tatizo hilo. Sasa tunataka sasa hili tatizo liishe Mtwara, iwe historia. Tumechoka kulia juu ya umeme. Gesi tulisema kwamba itatunufaisha kupitia umeme. Hatujanufaika chochote kupitia gesi zaidi ya kujengwa bomba na kuambiwa kwamba tutapewa umeme. Sasa gesi imeondoka, umeme wenyewe hatuupati. Tunasema kwamba tumetoa muda maalum kuieleza serikali, kuiambia serikali kwamba tunahitaji umeme wa uhakika Mtwara.